BMG pamoja daima.
Kampuni yetu inatoa huduma ya kipekee katika sekta ya ulinzi. Mojawapo na ya kuu kabisa ni kwamba tunatoa huduma ya mlinzi, lakini vile vile tunafunga kamera na zile kamera zikiwa tunazimonita masaa 24 kwenye control room yetu. Kama kuna tukio tukiiona kwenye control room yetu, basi kuna magari zetu, mapikipiki zetu yanafika mara moja kwa mteja wetu na tuna solve hizo issue. Kusema ukweli, hakuna kazi ngumu ngumu kabisa kama ya ulinzi. Ikiwa mvua, ikiwa baridi, ikiwa upepo mkali, ikiwa giza, yote inakuwa ya mlinzi. Kwa hiyo vile vile hizi kamera zinakuwa zinamsaidia mlinzi wetu kufanya monitoring kwenye eneo ambayo anakuwa analinda. Sisi binadamu mwisho mwisho sana tunaweza kuona ni mita 200 mpaka mita 250, lakini kamera zetu zina uwezo wa kuona mpaka kilomita 1. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya kinataka kutokea, sisi tunakuwa tunaangalia kwanza kabisa na tunamtahadhari mlinzi wetu kwamba kuna kitu fulani kinataka kutokea. Tunatoa huduma nyingi sana katika upande wa security, lakini za muhimu ni kwamba mlinzi wetu anakuwa na hekima ya juu sana na anakuwa na uelewa wa kufanya kazi. Na hizi training zote tunampa hapa hapa ndani ya hii kampuni. Tuna training department ambayo kazi yake ni huyo mlinzi kabla ya kwenda kwenye lindo anapewa training za aina zote. Vile vile walinzi wetu wanakuwa na ufahamu wa kuzima moto. Na uhakika kabisa kuna watu wengi sana hapa, hata ukimpa fire extinguisher hawezi kujua au kutumia. Kwa ule ufahamu mlinzi wetu anakuwa anayo. Kama mlinzi wetu yuko kanisani au msikitini au shuleni anakuwa analinda, au kwenye makampuni, na kama hizi moto ndogo ndogo zikitokea, mlinzi wetu anakuwa na ufahamu wa kuzima moto. Vile vile walinzi wetu wote wanakuwa na ufahamu ya kutoa huduma ya kwanza, first aid. Kama kuna mlinzi wetu na kama kitu chochote kinatokea, basi mlinzi wetu yuko pale kutoa huduma ya first aid. Huduma ya kamera nimeshaiongelea, ambayo kamera zetu zinakuwa monitored masaa 24. Hii nikimaanisha kuna makampuni wengi wanafunga kamera na hizo monitor wanaziweka na wanakosa incidents nyingi sana zikitokea. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaangalia zile incidents zote kama zinatokea. Na huko mbele pia, mkuu wa mkoa, tutakuja kwako ili tuweze kuboresha, tuweke Mwanza yetu kwenye usalama, na kama ikiwezekana tutafunga kwenye mitaa, kwenye traffic lights, tunaweza tukawasiliana na polisi. Kama kuna lolote linatokea, tunakuwa pamoja.
Ninaelewa kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwekeza mahali ambapo kunakuwa na uhalifu sana. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuweka pesa zake mahali ambapo anaweka zinaibiwa. Sasa kuwa na kampuni kama hizi ambazo ninaamini zinaweza zikafanya kazi vizuri, kwa sababu mwanzo wao ni mzuri, wanafaa vizuri na kutakuwa na askari wazuri, naamini watatekeleza yale ambayo wanatakiwa watekeleze, kuhakikisha kwamba wale watakaowekeza mali zao, watekeleza pesa zao, wanakuwa salama, na hapo tutafikia pale ambapo serikali inataka tuweze kufikia. Watu watakuwa na uhakika wa mali zao, watakuwa na uhakika na uwekezaji wao katika mkoa wa Mwanza. Kwa maana hiyo, ninaomba wakazi wote wa Mwanza tuisupport kampuni hii, lakini vivyo hata na kampuni zingine za ulinzi, kwa sababu kiukweli, lazima tuseme ukweli, tuseme kwamba tutegemee jeshi la polisi peke yao Kazi hizi za kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, kazi itakuwa ngumu sana.
Leo kwa sababu niko hapa, nitoe ujumbe huu kwamba hatutavumilia kampuni za ulinzi zinazonyanyasa watumishi wake, hatutavumilia kampuni za ulinzi ambazo hazitoi haki za msingi za ajira za watumishi. Lakini nirudie tena, ziko kampuni chache zinazofanya madudu haya, lakini ziko kampuni nyingi zinazofanya kazi nzuri na wamekuwa msaada sana kwa usalama wa jamii yetu. Sisi hao tuwapongeze, lakini tuseme hao wachache sasa wanaoharibu jina letu lazima tuwadhibiti ili wasichafue jina. Na sisi tunaomba mwenyekiti wa makampuni, nyinyi ndio muwe vinara wa kutuletea hawa wanaochafua jina lenu, kwa sababu inafika mahali sasa wote mnaonekana samaki mmoja ameoza, wote wameoza, kumbe sio kweli.
Mara nyingi tumekuwa tukituhumiwa kwamba kampuni hazifanyi vizuri, lakini kama mwenyekiti tumekuwa tukiwaita wakurugenzi, tukialikana vikao, lakini kikubwa zaidi tumekuwa tukiomba polisi wawe karibu na sisi kwa ajili ya kufuatilia kampuni ambazo zinaonekana kuwa na kasoro. Mfano, wakati wa Mei Mosi ilitolewa taarifa kwamba kuna makampuni zaidi ya 280 ambayo ilionekana kwamba hayafanyi vizuri. Tuliweza kwenda na kufika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tukataka tupate hizo takwimu za hayo makampuni, lakini kwa bahati mbaya tukaweza kuipata. Lakini tulikubaliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa tupate muda tuandae wakurugenzi wote ili tuweze kukaa, ili tuweze kutoa, watuambie hao wanaoweza kuwa wanachafua na wao waweze kupembua.
Tumejipanga vizuri sana kwa maana ya tumejaribu sana kuzingatia sheria ni namna gani zinataka nini kwa ajili ya shughuli yetu ambayo tumeamua kuifanya. Kwa hiyo ndio maana utaona tumejipanga sana kwa maana ya kibank. Wafanyakazi wetu hela zao zote zinalipwa bank, lakini bado kuna mifuko ya jamii ya NSSF yenyewe pia tumejaribu sana kufikia lengo kwa namna kila mmoja kuweza kuona anapata mafao ya jamii. Lakini pia vitu vingi pamoja na hizo overtime, lakini pia tuna allowance katika mishahara, tuseme ni fungu kutoka ofisini kwa ajili ya kumfanya mlinzi awe anaweza kujikimu kuliko kugusa mshahara wake.
BMG pamoja daima.